Baada ya mchezo wa kipolo uliozikutanisha CR Belouizdad dhidi ya Al Ahly kumalizika kwa suluhu ya bila kufungana jana, kundi D limekuwa wazi kwa timu zote. Al Ahly inaongoza kundi D ikiwa na alama 6 ikifuatiwa na CR Belouizdad yenye alama 5, huku timu ya wananchi Yanga nayo ikishika nafasi ya tatu kwa alama 5, pia Medeama FC ikiburuza mkia kwa alama 5. Yanga itashuka dimbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuumana na CR Belouizdad katika mchezo huo utakaopigwa Februari 24 mwaka 2024, mchezo ambao utakuwa ni kama fainali kwa Young Africa. Afisa habari wa Young Africa Ally Kamwe amesema shabaha yao ni kuhakikisha wanatinga robo fainali, huku akiwataka mashabiki kujaza uwanja watakapoikaribisha CR Belouizdad, na nukuu, "Mpango wetu ni robo fainali na tutatimiza mpango huu kama tutaungana pamoja kwenda kuujaza uwanja, kuwapa nguvu wachezaji wetu siku hiyo." Aliendelea, "Uwanja kujaa ndiyo silaha yetu ya kwanza ya kumpunguza makali Mwarabu," aliandika Ally Kamwe kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii. Mchezo huu wa kipolo ulibaki baada ya Al Ahly kushiriki katika kombe la dunia la vilabu ambapo Al Ahly walishiriki katika ngazi hiyo, hivyo basi ikaufanya mchezo huu kuwa kipolo, kwani Al Ahly na CR Belouizdad zilipaswa kukutana kipindi hicho ambacho Al Ahly walikabiliwa na mchezo huo wa klabu bingwa dunia. Sasa kundi hili liko wazi, kwani kila mmoja kacheza mechi 4 na akisaliwa na michezo miwili, huku Al Ahly akiongoza kundi hilo, kundi D, akiwa na alama 6, akifuatiwa na Belouizdad mwenye alama 5, Young Africa mwenye alama 5, pia Medeama FC mwenye alama 4. Kwa hiyo ni wazi kundi hili lipo wazi kwa kila mmoja. Hivyo basi Young Africa wanapaswa kuchanga karata zao vyema, huku wakisaliwa na michezo miwili, mchezo mmoja watakaopiga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, huku mwingine wakienda kuupiga kule Misri dhidi ya wajukuu wa mafalao Al Ahly. Kundi hili kwa upande mwingine ni gumu, kwani kila mmoja ana nafasi. Hivyo basi kama Young watateleza katika mchezo wao wa nyumbani, watakuwa wameifanya njia yao kuwa nzito na ngumu. Hivyo wanachotakiwa kufanya ni kushinda katika mchezo huo watakaomkaribisha CR Belouizdad tarehe 24 mwaka huu. Na niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.